Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi cha michezo, michezo ambayo tunaongea ukweli ulio kamili. Katika habari hizi tulizoandaa leo ni habari nyeti sana inayokuja kwa hili jambo. Katika habari ya leo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare hizi habari ili ziweze kumkuta mwana spoti mwingine ambaye anapenda michezo katika mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter na WhatsApp. Na mimi naitwa Fabidigo katika Vumbua TV. Okay, habari ya leo tumeleta baada ya kuonekana kwamba Yanga Sport Club wanajiandaa kufanya mkutano wao ambao utakuwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2020 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule mjini Dar es Salaam Posta kule. Lakini hapo sasa imekuja ripoti ya kuonekana kwamba jinsi gani wana Yanga wanataka kujua kwamba ni mkutano wa unaohusu kitu gani, yani mkutano unaohusu kitu gani? Maana wengi wao wanakuwa wajui kwamba ni haraka tu wametuma kwenye mitandao ya peji zao za Instagram na Facebook, hawa wanaojiita Yanga Sport Club Msola, yani mwenyekiti wao Msola akituma hizo habari kwamba tarehe 15 inatakiwa, tarehe 16 inatakiwa wakutane katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili waweze kuongea ya kwao. Lakini habari hizo zimekuwa ni kubwa sana na shtukizo kwa wale mashabiki sana wa Yanga wanaotaka Yanga ibadilike katika mfumo huu kwenda mfumo mwingine. Kwa Wanavumbua TV, kama sisi kazi zetu ni kufuatilia habari na habari hizo zipo kwa ajili ya mambo haya ambayo yamekuwa yanaongelewa sana na watu. Lakini sasa hivi sasa tupo hapa katika kufuatilia habari hiyo kama tulivyokuwa siku zote kufuatilia habari za Yanga Sport Club. Huo mkutano unahusu jinsi gani Yanga wanavyotaka kubadilisha system ya au mfumo wa uendeshaji wa klabu yao ule wa kizamani na kuleta katika mfumo wa kisasa. Na huo mfumo wa kisasa ni mfumo wa aina gani? Ni mfumo ule ambao unaonekana kwamba una mambo makubwa na mazito na mazuri, yani kwamba Yanga inatakiwa kuwa na inajiendesha, kitu cha kwanza, afu kuwa na mwekezaji ambaye amekuwa mdhamini wa Yanga, atakuwa mdhamini wa Yanga katika vitu vingi sana. Lakini katika habari hiyo hapo, kama wana Yanga wanavyojiuliza maswali na sisi tukipata majibu kama hayo tunayoongea niliyotoka sasa hivi, lakini inakuja kuonekana ya kwamba bado wenyewe wanajikita katika ile imani ya kwamba wana imani kwamba wanataka wapate mdhamini. Unajua sisi wa Tanzania au klabu zetu hizi za Kiafrika ongea hapo kuhusu masuala ya Yanga Sport Club kwamba hicho kikao kinakuja kwa ajili ya kutathmini mwenendo mkubwa wa Yanga Sport Club kwamba wataiendesha vipi. Ni habari ambayo imekuwa breaking news na imekuwa furahisho sana kwa wanayanga wote. Lakini katika hiyo habari imekuwa ni jambo la neema kwa wanayanga, sababu ya kwamba yani kutakuwepo na viongozi wakubwa kama vile Rostam Azizi na viongozi wengine. Mashabiki wa Yanga msishangae hata kumuona Jakaya Mrisho Kikwete akiwepo katika hicho kikao. Katika kikao hicho hapo watakuwepo watu wengi sana ambao ni wakubwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini wale wadau wa Yanga Sport Club. Katika habari hiyo hapo mengi tunayafuatilia kuhusu hiyo habari, lakini tetesi hizo zikuta ni kwamba Rostam Azizi atakuwa ni mheshimiwa mkubwa pale katika hicho kikao. Na kinamaanisha nini? Kama tunavyoongeaga kila siku kwamba habari hizo ni kwa ajili ya kumleta huyo mtu kuwa mdhamini wa hiyo timu. Katika yote kwa yote, kama mnavyoamini Vumbua TV kwamba inawaletea habari iliyo kweli, lakini sasa hivi inaonekana ya kwamba Yanga Sport Club na matawi yote ya Yanga Sport Club jijini Dar es Salaam Wanajiandaa kujichangisha pesa ili waweze kupata magari ya kukodi kwenda kule kwenye ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wanasema kuwa wao wana hela, wategemei kama wanavyomtegemea Mo wenzao Simba Sport Club. Wenyewe wamesema wana uwezo wa kufanya vyote, lakini sio kufanya kitu kingine zaidi ya kumtegemea mtu. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment hii habari ili muweze kupata habari iliyo njema kabisa katika Vumbua TV. Na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Msisahau kusubscribe na kulike na Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.